Naam, TAUSE inakutanisha wanachuo wengi sana, na hapa nilipo niko na mmoja kati ya viongozi wakubwa sana ambao wako chuo cha UDSM, si ndio?
Ndio, niko UDSM pale, nipo kama jaji mkuu wa serikali ya wanafunzi DARUSO Mlimani.
Hongera sana kwa wanachuo kusikia swala la mambo haya ya kijaji yakoje haya?
Haya ni mambo ya kisheria.
Yaani kwamba kabisa sheria inatumika ukiwa umefanya changamoto kosa, unaitwa na wanafunzi wenzako kama wewe, mnaingia mahakamani au vipi?
Kila taasisi ina miongozo yake.
Sawa.
Na hivyo hivyo DARUSO Mlimani ina miongozo yake na sheria yake na katiba yake. Na hayo yote mtu anayeangalia hayo yote ni muhimili wa mahakama. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya vitu ambavyo sivyo, sisi tunaruka naye.
Hongera sana. Leo tuko kwenye masuala ya kibiashara na kama unafahamu UDSM pia kuna wanachuo wengi pale.
Ndio.
Pengine swala la kibiashara wao wanalichukuliaje au wao ni watu ambao wako kwa ajili tu ya masomo, masuala ya biashara wakimaliza chuo watafanya?
Watu ni wafanya biashara na wanachuo sasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafanya biashara sehemu zote. Ukiangalia hata sisi kwenye magrupu yetu ya darasani unaona mtu anatuma yeye ni winga wa simu, huyu anauza vipochi, huyu anauza hiki, mwingine anakuambia mimi nauza asali, mwingine anambia mimi nauza labda ni sabuni ya maji. Kwa hiyo unaona ni namna gani wanachuo wa vyuo vyote, hata UDSM kule tunao wamejitoa sasa kwenye ujasiriamali. Mimi napendaga kuwaambia watu kwamba employment is a passion, yani ujasiriamali ni kujitoa wewe mwenyewe kutoka moyo wako. Ujasiriamali haulazimishi kaka.
Hongera sana. Nyie ni viongozi ambao mpo kule.
Ndio.
Pengine wewe ni moja kati ya wale viongozi wakubwa sana wa UDSM pale, serikali ya wanafunzi. Nyie mnahakikisha vipi kwamba wale wanachuo ambao wana vipaji au wanachuo ambao wao wako wana hizi talenti, wana wabunifu, wanafanya biashara, mnawainua na kuhakikisha mnawatafutia watu sahihi ambao watawashika mkono na kuendeleza kile ambacho wanakifanya?
Ndio, huwa tunakuaga na semina mbalimbali za namna hii, ila pia tunakuaga na stakeholders mbalimbali ambao huwa wanakuja kushirikiana na associations mbalimbali ambazo ziko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiachana na DARUSO ambayo yenyewe ina deal na serikali ya wanafunzi, kuna zile associations ambazo zipo na zenyewe zina deal na haya mambo. Kwa hiyo unakuta wanafunzi kwa ukubwa wanaweza kufikia kwa namna yoyote, na hata kwa wale ambao hawajaanza unakuta semina kama hizi huwa na zenyewe zinawavuta kuweza kuanzisha kile ambacho wanafanyaje wanaweza wakataka kukianzisha. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaasa wanafunzi wenzangu kuendelea kujikita kwenye haya mambo, maana mwisho wa siku kuna maisha baada ya elimu.
Ya chuo, sure.
Kuna maisha baada ya elimu. Unaweza ukawa na your profession, lakini unaweza ukawa na mambo yako mengine ambayo unaweza ukayafanya nje.
Asante sana. Naam, TAUSE kama nilivyokwisha kuambia pia ina connect.
Asante sana pia.
Mimi hapa nimepata nafasi ya na nitachukua namba yako bwana baadaye. Nimepata nafasi bwana ya kukutana na mheshimiwa hapa na yeye anasema kwamba kule Mlimani watu wengi bado wanafanya biashara. Wanachuo tusiache kufanya biashara, tuendelee kujiconnect kwenye magrupu yetu ya darasani, tutume kazi, tusapotiane wanachuo kama wanachuo, ili siku moja wanachuo tuibuke kuwa watu ambao tunafanya biashara, elimu hata kama tusipopata ajira, lakini pia biashara zitulipe, biashara ziendelee kulipa bills.
Ndio.
Mimi naitwa HK, nyuma ya kamera naitwa Codriz, na hii ni UniMedia tukiungana na TAUSE Tanzania.